Yesu asifiwe. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwema anatupenda na tujali. Siku ya leo Mungu ameona tuongee na watu wake. Nataka kuongea na nyinyi kwa habari za kusema kama Yesu Kristo amezaliwa. Na watu wenyewe walisubiria Yesu Kristo, waliona muujiza. Acha tujikaribishe. Mimi naitwa Rachel Deborah na Bisheko, Kiswahili Raheli, na Recho ni Kiingereza, na channel yangu iko kwenye Kiingereza na Kiswahili ni Raheli na Rachel ni Kifaransa. Niko na ingine channel yangu nataka nifungue kwenye Kifaransa. Tumbo Wazi Anamshuhudia Mungu. Uandike kwenye channel zangu, ukiandika Tumbo Wazi Anamshuhudia Mungu utaona namna niko nashuhudia, namna niko nakufundisha maneno ya Mungu ili tufike mbali, tuangalie venye Mungu atakusaidia na wewe usikate tamaa. Mungu alimtuma Yesu, alizaliwa kwa muujiza, na sisi tunatembea kwa muujiza na kuongelesha miujiza Mungu anatenda duniani. Lakini pamoja na hiyo, acha nikwambie kama mimi ni Mkongomani, natembea katika kila nchi, lakini Mungu ananipa kibali cha kusema nikushuhudie namna Mungu anatenda na mafundisho yangu ya kutie moyo. Kuna muda nashuhudia, kuna muda nahubiri, kuna muda naonya watu, na muda naombeana. Acha tuombe, tuanze na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa sababu ni mwema, maana unatujali na unatupenda. Acha Roho Mtakatifu azungumze pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tunashukuru kwa sababu tunataka tusome neno la Mungu. Nasoma neno la Mungu, kama hujui kumsogelea Mungu, hauwezi ukapata miujiza. Tukiangalia Maria alikuwa mtoto mnyenyekevu, alikuwa mtoto alitulia mbele za Mungu. Tukiangalia Zakaria, Zakaria alitunza utakatifu, na ndio maana Mungu akamsaidia katika uzee, Mungu akamsaidia mke wake akapata mtoto. Na kama na wewe ndugu yangu hautaweza kutunza utakatifu, kama hutaweza kutunza utakatifu, utajikuta katika maisha yako una tatizo, una shida, utajikuta umepoteza mambo mengi. Tunza utakatifu ili Mungu ajibu mahitaji yako. Tunapoangalia watu wengi walitunza utakatifu, Mungu akawasaidia na Mungu akawakumbuka. Tukisoma neno la Mungu katika Luka, tukiangalia Luka, tusome Luka 2 mstari wake wa 36, 2:26. Kitabu cha Luka. Neno la Mungu nasema hivi: palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa wa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Alikaa na mume miaka 7. Baada wakati aliolewa akakaa na mume wake miaka 7. Akabaki mjane. Jibu, alikuwa mjane wa miaka ngapi? Wewe uko unabaki mjane, unaanza tatalika. Unaanza enda unaolewa. Unakuta mtu wa mume ana mume wake, tena unaenda na ukaolewa na ule mtu ana mke wake, na ukaenda ukaolewa na ule mtu. Yaani unakosea. Lakini huyu mwenzetu amekaa kwenye ndoa miaka 7 tu, na mume akafariki, akabaki mjane. Pamoja na hiyo akatunza utakatifu. Watu wengi mnashindwa kutunza utakatifu. Tunza utakatifu, Mungu atakusaidia katika mambo yote. Huyu mama alifanyaje? Huyu mama alienda kanisani. Alienda kukaa kanisani atafute uso wa Mungu. Mungu atubariki sana. Alifanya nini? Tukisoma sasa 36, yaani 37, tushamaliza 36. 37 inasema hivi: naye ni mjane wa miaka 84. Mjane wa miaka 80. Miaka 84. Sasa uniambie sasa wewe mwenyewe hautunzi utakatifu.
Kiswahili ukisema 80 ni miaka 80. Sasa huyu dada akatulia, akikaa mbele za Mungu, akitunza utakatifu katika maisha yake. Hakuenda vibaya kama wewe leo unashindwa kutunza utakatifu wako. We mwanamke mzima utulii kwenye ndoa yako. We mjuu umebaki mjane, umekuwa na watoto 5, lakini tena unatamani uolewe. Si ulee watoto. Mungu atuhurumie, lea watoto. Umeachika kwenye ndoa, unataka tena kuolewa na uko na watoto, lea watoto. Kweli haijalishi. Paulo anaandika seme walio wa vijana walioolewa, walio wa vijana wajane waolewe. Ndio waolewe, lakini kuolewa kuko namna mbili. Uko naolewa naacha wale watoto wanaobaki wanahangaika. Kama wale watoto wanabaki wanahangaika, sasa uniambie itakuwaje kwa wale watoto wako wenyewe umeacha? Wale watoto watasalia wapi? Hawako kwa baba, hawako kwa mama. Na ukienda kwa baba, baba ameoa, mwanamke anawasumbua. Na wewe mama, na wewe unakumbatia mume wako tu wa pili hapo. Na kama kweli hawana baba, baba amekufa, umebaki mjane. Wale watoto wanakaa kwa bibi, yani kwa tate. Sasa wale watoto wanapobaki hapo hawana msaada. Wanapenda wasikie joto ya mama. Mama ameenda olewa na baba amefariki. Mungu atuhurumie. Lakini huyu mama alitulia, akatunza utakatifu wake, na Mungu akampa neema, akampa kibali cha kuvumilia. Wakati mtu yuko ndani ya Yesu Kristo anavumilia. Wakati mtu yuko ndani ya Yesu Kristo, majaribu mengi, tamaa ya mwili Mungu anafunga. Lakini mama alifanya kitu gani katika maisha yake ili kutunza utakatifu? Nasema mtulie ndani ya Yesu Kristo ili muangalie namna mtafikia katika ile Mungu anachotaka. Alisema, Biblia inaendelea kutuambia hivi. Kwa hiyo 37 tumesoma alikuwa na miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Alikuwa anaabudu usiku na mchana akifunga na kuomba. Sasa wewe mwenyewe unaishi, utafunguliwaka siku gani? Wewe mwenyewe ufungi na kuomba, siku gani utafunguliwa? Wewe unaishi Mkristo, leo unakula, kesho unakula, utaishi siku, utakuwa mtumishi gani? Kila siku. Huyu mama alikuwa haondoki ndani. Huyu mama alikuwa anakaa tu ndani, akitunza utakatifu, akifunga na kuomba. Katika maisha yetu sisi kanisa, sisi wa Kristo tunapaswa kufunga na kuomba. Huyu mama hangeweza kushinda jaribu kama angeweza kufunga na kuomba. Lakini wewe niambie, hebu leo uko hivi, kesho uko hivi, haushikiki. Lakini katika maisha yako angalia namna unaweza ukawa ujue kufunga na kuomba ili ushinde majaribu. Niko nakutangazia mnyoko unaweka mwili mbele. Katika mwili unaacha watoto. Unasema watoto, Biblia nasema tutaolewa. Wale watoto hawatakuwa na upendo na wewe. Wale watoto uliowaacha hawatakuwa na upendo na wewe. Wale watoto hawatakuwa na upendo na wewe. Kwa sababu umewatelekeza, unapenda kusema utaolewa. Wale watoto watakuwa na kinyongo. Baba hawana, mama naye ameenda pata wanaume wengine, anapenda kuolewa. Watoto watakuwa wanani? Lakini naomba wamama mngali na nguvu, umebaki na watoto wanne, watano, watoto wa sita. Wamama tena hawana aibu. Kuna kuta mtoto na watoto wa sita, wa saba, watoto watano, anataka kuolewa. Ana binti wake mwenyewe ashaolewa na anataka tena aende aolewe. Hauna aibu.
Namna mume amekuacha akafariki, basi kama umeachika kwenye ndoa yako ukaenda ukaachika, usiolewe, acha ulee watoto wako. Unapoachika ukaolewa unafanya dhambi. Wasiwadanganye hata wanapa talaka, ni uongo tu. Biblia inakwambia mwanaume akiachana mke wake akae asioe, na mwanamke akiacha mume wake bakiachana akae asioe mpaka mmoja atoke duniani ndio utakuwa huru kuolewa. Lakini sasa wewe kaa umtafute Mungu, omba Mungu. Kaa utulie mbele za Mungu, omba Mungu, Mungu atakusaidia. Mungu atakupa jibu la maombi yako unayoyalilia mbele za Mungu. Mungu atusaidie. Katika vifungo aliyovifungia, unaoacha wale watoto wanahangaika, watoto wanakuwa kwa kulialia, hawana baba hawana mama, na wewe unaenda tu una nani? Unaenda kuolewa. Unaleta tatizo mfamilia. Uwe kama wengine au wengine walitunza utakatifu. Yusufu alitunza utakatifu. Yusufu alisema hivi, huyu mama ndamwacha kwa siri. Lakini alikuwa na uhakika kama Mariamu alimchumbia akiwa bikira. Unajua watu katika ndoa wanaaminiana. Huyu dada najua ni bikira. Na kweli sikuwahi ona namna anafanya mabaya. Lakini nikitangaza kama Mariamu ana mimba na mwacha na mimba atamuua kwa mawe. Ndio neno la Mungu nakuwa nasema. Maanake kama mtu anamkuta si bikira wanamuua kwa mawe. Ikabidi ajitahidi aseme, awaze kwa moyo wake. Huyu dada sitamwaibisha, lakini najua namna ndafanya ili kwa sababu aishi, lakini mimi ndamwacha tu kwa siri. Juu Israeli ulikuwa ukisema tu kidogo, ukisema kama umeacha mke wako ana mimba, banaua. Tuwe watakatifu ili wale wengine wanapotafuta mbinu wakose. Na ndio maana tunafundisha watu neno la Mungu. Neno la Mungu tunawafundisha kusema kama tutembee mapenzi ya Mungu. Tunahamakisha kusema hivi. Katika Krismasi kuingia siku ya Noeli hakuna dhambi. Ndiyo, kuna watu wako huko manchi za nje huko wanasherekea ile miungu. Kama unajua wanasherekea miungu, acha kusherekea, lakini kaa ndani ya nyumba hiyo siku, omba Mungu wa mbinguni. Usishindishe hiyo siku bila kuomba. Ukishindisha bila kuomba unatenda dhambi. Ukishindisha hiyo siku bila kuomba, na siku iliamuriwa na Mungu tuiabudu. Lakini wewe unaishindisha bila kuomba. Kwa sababu wenzetu waliposikia hivyo walikwambia malaika walishuka mbinguni kuisherekea, kuomba, kumshukuru Mungu. Na wale wengine waliacha kondoo zao wale wachungaji kwenda kusherekea, kwenda kumpigia, kuomba, kupiga magoti. Lakini hiyo siku kama unaona hiyo siku inafika, ingia ndani ya chumba chako. Kama unaishi nje ya nchi huko wanaabudu miungu, makanisa za huko zinaabudu hiyo miungu yao, hawajui Mungu wa mbinguni. Ingia ndani ya nyumba, omba, soma neno la Mungu, soma namna Yesu Kristo amekuja duniani. Acha ujinga wa manabii za uongo. Acha ujinga wa manabii za uongo. Hauna ufunuo, haufungi na kuomba. Ndio maana kila mtu anakuletea maneno matapeli na yaingia. Lakini nakuonya leo, niko nakuonya kwa sababu mbingu zitakuulizaka. Hiyo siku usiende tu kae tu ukae siku ya Krismasi, hapana. Utaenda shambani siku ya Krismasi, ingia ndani ya nyumba, omba, mshukuru Mungu, soma Biblia, soma habari za kuzaliwa kwa Yesu, fundisha watoto wako habari za kuzaliwa kwa Yesu, waoneshe namna duniani kulikuja Mungu kupitia akapita kazaliwa na mwanamke, lakini ni muujiza. Fundisha watoto wako ndani ya nyumba. Kama wewe unaishi huko kwenye wanasema seme makanisa wanaabudu miungu mwezi, lakini sisi tuko Mwafrika tuabudu miungu mwezi. Sisi Mwafrika tunaabudu Mungu wa mbinguni. Ile siku tunaigeuza kuiabudu Mungu. Ndio mama huyu mama naye akavumilia. Mungu akubariki sana. Yesu Kristo wa Nazareti, tunaendelea kuombea kanisa liko kwenye shida. Lina changamoto, ile changamoto uliyonifunulia, ile changamoto uliyoniambia, ile changamoto uliyonifunulia Bwana.
Naomba Yesu Kristo wa Nazareti, endelea kusimama na kundi lako, endelea kusimama na watoto wako, endelea kusimama na watumishi wako, simama na kanisa, simama na watakatifu, simama na sisi, tupambane Bwana. Nani Paulo alipambana na manabii za uongo, hakukubali waharibu jina la Yesu Kristo, hakukubali wavunje amri ya Yesu Kristo. Mungu tunakushukuru, tunakupenda. Uko Mungu wa mamiungu, haujawahi shindwa, haujawahi nyamaza kimya. Uko Mungu wa baraka, Mungu mtakatifu, endelea kutusimamia, simamia kanisa, simamia watakatifu, simamia mainchi, simamia Bwana, ili watu wako tuangalie kama tutafika, tutavuka hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, simama na sisi, simama pambane vita, simama pigane vita Bwana. Unaona dunia leo imekuwa na giza kubwa, imekuwa na giza. Acha Roho Mtakatifu asimame na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha Mungu wa mbinguni aendelee kukutia nguvu, kwa sababu Mungu anakupenda, hataki maneno yake uyabadilishe. Mungu akubariki sana, kutie nguvu, kwa sababu usimame katika ukweli wa Mungu na Mungu atakuwa karibu yako. Amina.